Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka kwa mchezaji Fiston Kalala Mayele ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema nyota huyu ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka ya Pyramids ya pale nchini Misri. Fahamu Fiston Kalala Mayele tunaona ndani ya siku mbili tatu hizi ameweza kutrend sana katika nchi ya Tanzania, hususan na kile ambacho ameweza kukisema kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ambapo ameweza kushtumu kwamba kuna michezo michafu ambayo inafanywa na baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezaji huyu anadai kwamba anatupiwa majini, ndiyo maana kiwango chake kinashuka. Kupitia mtandao wake wa kijamii Fiston Kalala Mayele aliweza kuandika maneno yanayosema hivi: chuki ya nini? Mimi sio Mtanzania au nilikosea kucheza timu ya Tanzania nini? Huu ni Fiston Kalala Mayele, ambapo ujumbe wake huu akimaanisha kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea ndani yake yeye mchezaji sambamba na wale waajiri wake wa zamani ambao walikuwa ni Yanga Sports Club. Sasa kutokana na hiki ambacho Mayele aliweza kukiposti, basi Manara aliweza kuingia katika ukurasa wake wa Instagram na kumwambia Mayele, futa hiko ambacho umekiposti. Lakini mara baada ya Manara kumwambia Mayele, aliweza kumjibu na kumwambia kwamba amechoka kwa kile ambacho kinaendelea. Kuna baadhi ya mashabiki wanaingia katika ukurasa wake wa Instagram kumwataki, na kuna baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya Yanga ambao wanamuataki nyota huyu, na ameweza kudai kwamba kuna majini anayaona ambayo yanamfanya asiweze kung'aa. Kwa hiyo mchezaji huyu anauliza, anajutia kuchezea klabu ya Tanzania ya Yanga Sports Club. Sasa kutokana na hiki ambacho kimeweza kujiri, inaonyesha kwamba mwamba Fiston Kalala Mayele kwa sasa ambaye anakipiga katika klabu ya soka ya Pyramids, mchezaji huyu kwa sasa inavyofahamike ni mchezaji ambaye anapenda kucheza soka la Kitanzania. Sababu za kupenda kucheza soka la Kitanzania ni kwamba anaona kuna sapoti kubwa kuliko katika ile klabu ambayo kwa sasa yupo ya Pyramids. Za ndani kabisa mchezaji huyu hafurahishwi na maisha ya klabu ya soka ya Pyramids licha ya kupokea mshahara mkubwa kuliko ule ambao akipokea ndani ya klabu ya soka Yanga Sports Club, lakini taarifa zinadai kwamba hana furaha na maisha ya nchini Misri. Ukiangalia familia yake bado ipo nchini Tanzania. Kwa hiyo mchezaji huyu tunaona ndio maana mara nyingi amekuwa akicheza soka kule Misri, lakini maisha yake kupitia mitandao ya kijamii mpaka familia yapo nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaona za ndani kabisa ni kwamba nyota huyu tayari ameshajiengua katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba huenda katika dirisha kubwa hili lijalo la usajili la msimu wa mwaka 2024 2025 tayari nyota huyu amekorofishana na baadhi ya mashabiki wa Yanga Sports Club, baadhi ya viongozi wa klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo za ndani kabisa mchezaji huyu amefungua milango kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanya mazungumzo naye mchezaji huyu ambaye kwa upande mwingine Simba na wao wanaamini kwamba wanaweza kumsajili katika dirisha kubwa la usajili kama akitaka kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Pyramids. Kumbukwe mchezaji Chama naye pia alishawahi kuondoka katika klabu ya soka ya Simba na kujiunga na RS Berkane. Licha ya kupokea mshahara mkubwa, lakini hakufurahishwa na maisha ya pale Morocco. Kwa hiyo huenda hili likajiri tena kwa mchezaji Fiston Kalala Mayele ambaye tayari alishaonja asali ya soka la Kitanzania. Kwa hiyo kama kurudi kwake, huenda nyota huyu akajiunga na maasimu wa Yanga Sports Club ambao ni wekundu wa Msimbazi, kwa sababu tayari ameshaanza chokochoko za kuonyesha kwamba alikosea nini kucheza katika klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba nyota huyu kwa sasa huenda kama atakirejea nchini Tanzania asiitumikie tena klabu ya soka ya Yanga na mapenzi yake yakamia katika klabu nyingine ambayo itaonyesha nia ya kuitaka saini yake. Ikumbukwe Simba kwa sasa wana washambuliaji wawili, Pa Omar Jobe na Fred Michael Koblani. Washambuliaji hawa baadhi ya mashabiki hawavutiwi na jinsi ambavyo wachezaji hawa wanashindwa kufumania nyavu. Kwa hiyo huenda katika dirisha kubwa la usajili Simba wakaamua kufanya maamuzi magumu ya kutaka kumtafuta mshambuliaji mpya ambaye atakwenda kufanya mambo makubwa na wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ndio hivyo, Fiston Mayele ameweza kufunguka kwamba Alikosea nini kucheza Yanga, ikionyesha kwamba amefungua milango kwa vilabu vingine vya nchini Tanzania kuweza kuipata saini yake kama akitaka kuvunja mkataba, kwa sababu za ndani kabisa hafurahishwi na maisha ya nchini Misri katika klabu ya soka ya Pyramids, mchezaji ambaye ametoka kutumika katika michuano ya AFCON akiwa na timu ya taifa ya DR Congo ambaye imemaliza katika nafasi ya 4. Hebu unaona nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako, je, Simba kama wakimsajili Fiston Kalala Mayele katika dirisha kubwa ama Fiston akirejea nchini Tanzania katika dirisha kubwa la usajili?